Yako ya kushinda kupiga piwa simu usiku na my mom, sijui mnaambiananga nini na yeye. Nini inaendelea katikati yako na my mom. Akanichapa, akaa kama ananigombanisha na akanichapa. Majirani ndio walikuja kunisaidia kuulizia nini inaendelea. Akawaambia watoke, waende washughulike na maisha yao. Director J, kuna kitu nataka tu, nimekuwa open kwako. Hii kitu imenikula sana na sitaki kupatwa na stress, sitaki kukufa venye mamangu alikufa juu ya stress.
Niliamua tu nilimsamehe, nikaona tu turudiane, tulee watoto wetu pamoja. Mi Dash kenye naweza kuambia, ulisema huku nikosea, huku nisamehe.
Before tuki eh.
Lakini mimi nilikupea advice kama sistangu kama sistako mkubwa, sikukuchapa yes. Lakini nilikuwa na maumivu. Wewe ulisema ulikuwa umeumia, mimi ndio nilikuwa nimeumia zaidi. Kwa saa hii Shiko, nisikia tu karuma hivi amejifungua lakini alifanyiwa CS. Wote waliniombea, wenye wakuniombea na washukuru na Mungu awape mema. Yaani mubarikiwe pahali popote mpo. Juu familia yangu tumerudiana na Kafresh, familia yangu iko sawa.
Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Tunasemanga weka haujui, sisi huku tunajua basi, na kama sisi huku hatujui, wewe uko unajua. So tukiwa hapa, mgeni wetu nani hamjui? Ni kama sisi wote tunajua, lakini hatujui kenye anaenda kuongelelea ama kenye tunaenda kuongelelea hapa. Juu niko na maswali kadhaa nataka nimuulize na mimi mwenyewe sijui ako na majibu magani. That's why nimesema kama haujui mimi najua, na kama mimi sijui si wewe wajua. Mgeni wetu wa leo, karibu.
Asante.
Ni Wambo. Wambo, nataka tupige story kidogo. Since that day happened, since mkwe kwa kamera mulambane, mbebeane maua, ukapotea.
Sikupotea kwa ubaya. Niko tu sawa, niko salama salamini. Nashukuru tu Mungu.
Mlienda aje na Kafresh? Tuliwaacha huko, mkasema mtaspend huko night. Sina je, tukajitoa after tumekula kila kitu hapa. Aidha chakula ilikuwa tamu, lakini wewe hukujua venye ilipikwa, si ndio?
Sikujua, lakini shukuru tu ilikuwa tu sawa.
Okay, sasa ningependa kuuliza if venye hii kitu ili happen, wewe ulijua imepangwa ama it was just a surprise for you?
Mi sikujua by the way. Mi nilikuwa nadhania jua ni venye tuliachana last time. Na si ni nilimwacha kaa hayuko poa. Sasa mi kenye nilifikiria venye nilicall, mi nilikuwa nafikiria bado kwani mwili kwani mwili tena imeleta shida.
Ni hiyo mfutano yenu, eh.
Mi sasa venye nilikuja nilipata ni surprise. Lakini sikujua ni gani.
Ni gani?
Juu nilipata ananipea maua nikashindwa, ala, kwani imekuwaje tena? Hivyo sasa.
Sasa hapo ndo ukajipata kwa kitanda iko na maua mzuri.
Na bebe.
Kalala ukasema thank you Lord.
Aha, nilishukuru tu Mungu juu ni poa tu marriage yangu ilirudi.
Since before that happened, hapo katikati ya mlikuwa mna communicate ama ni ile today alikuita kako surprise ya mlikuwa mna communicate before?
Wacha tu niseme nilikuwa tu na communicate lakini si ile ati ya ndani, hapana. Mimi nilikuwa tu ananiambia feel poa, naenda namwangalia narudi hivyo.
So saizi mko aje na yeye?
Sahii tuko poa. Tunaendelea, marriage yetu iko sawa.
Ulimsamehe kabisa kabisa?
Niliamua tu nilimsamehe, nikaona tu turudiane, tulee watoto wetu pamoja.
Umesema mko na mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Jeff.
Jeff. So huyo ndo alikuwa wa kwanza.
Ehe.
What about the huyo mwingine mwenye tuna expect?
Huyo mwingine bado tunatarajia. Nashukuru tu Mungu, anakuwa tu poa.
Anakuwa tu poa. Okay, ningependa watu wajue sana maswali mingi kuhusu wewe na Kafresh. Kafresh alisema alipata kazi yake na aliachana na kazi ya Karo. Kuna uhusiano kati ya wewe na familia kina Karo, of which kwa mzae. Yaani bado kuna communication wewe na Karo, Kafresh na Karo, ama hapo katikati watu mnakaaje?
Tuseme yes, Kafresh ako na kazi yake, inaendelea poa. Lakini mambo na Karo, Karo watu hakuna communication. Sijui kama wana communicate na Karo Kafresh, lakini nilimwambia hiyo mambo ifike hapo juu Karo si wa familia yetu sasa. Sasa kenye kimebakia ni dada mpe divorce, tuendelee na maisha yetu.
Oh, Karo na mzae sasa wako pamoja completely kabisa.
Ah, ah, hawako pamoja. Si unaona mwingine sasa mzae alichukua mwingine. Na mimi hiyo haikunifurahisha kusema tu kweli.
Mwingine mgani?
Ule tu Kadash, mi sijui anaitwa Dash ama anajiita Dash.
Kadash nimekaona juzi kale Kadasta.
Aha.
Si nimemwona juzi kwa Bella. By the way, hebu niambie venye aliongea hapo kwa Bella. Akasema ndo akafunguka. Wewe unaweza respond aje?
Mi kenye naweza respond saa hii, first nilikasamehe juu bado ako ni kadogo, ni kamaina yani. Kwangu kulingana na umri wangu, mi nimesoma mengi na nimejionea mengi. Ako ni kama kasistangu kadogo. Venye mi niliona nimkosoe juu sasa hafai kwenda na dad ni mkubwa, yani mzae. Hata wewe ukiangalia hivyo, sister yako unaweza kubali aende na mzae?
Ah, siwezi kubali. Lakini kama wameelewana sasa wewe utaingilia.
Hapo si mambo na kuelewana. Mi nilikuwa najua kulingana na experience yenye niko nayo, nilikuwa najua Dash ana waste dada yangu na alikuwa anataka mali yake, si ati ako na haja na yeye. Alikuwa na haja na pesa yake.
Pesa yake.
Na ni ukweli juu
venye aliongea kwa video ya Bella, si ndio?
Venye tu nilicheki tu hivi. Huyo msichana ni sawa tu venye ameongea. Mi sitamtusi na sitaongea mbaya. Anisamehe asinisamehe, mi nimemsamehe. Na nimeachia Mungu kila kitu. Ni poa waliachana na dad. Juu hata yeye alikuwa anachukua pesa kutoka kwa babangu, anapelekea kijana. Kwani babangu alikuja kutafutia watoto wa Nairobi? Wasichana wadogo wadogo. Wamwaste, si ati atampea mtoto. Si ati ataenda, atapelekwa nyumbani aende alime, hatakubali kulima.
Yeah, yes, lima, ndio.
Mi nilikuwa natafuta, hata naomba tu dad anisamehe kama nilimkosea, lakini poa, nilifanya nini, alirekebisha na wakaachana na ako kasichana.
Wewe una feel aje venye saizi Dash anasema, oh, anakunywa strong tea, saizi anatumia kabaton?
Mi kenye naweza muomba sana, atie nguvu. Aombe Mungu ampe kazi. Afanye kazi na mikono yake miwili. Jasho itiririke. Asikubali ati akiona mzae ana take advantage. Hapana. Hapo katikati ndivyo atapata ugonjwa, si ndio?
Ni ukweli, yeah.
Sasa akipata ugonjwa atapelekea nani? Atapelekea mamake. Nilisikia juzi alisema sijui aliongelesha mamake vibaya. Unaona hata huyu mtoto hana tabia. Unaona kwani ako na respect gani? Kama anaongelesha mamake hivyo, babangu alikuwa anamuongelesha aje? Mi hapo.
Unajua sasa babako, tukirudi kwa babako, babako ama mzee anakuanga mtu wa visanga visanga, mara unampata huku na kademu, hiyo siku tukampata swimo. Unakumbuka tu venye mzee alikuwa anafanya na Dash kwa swimo.
Yes.
Sasa saa hizi ako na nani?
Niseme kwa saa hii.
Maybe ako na mwingine mwenye si hatujapata. Saa hizi
Hapana, hapana. Mi kenye first kenye naweza sema, sitaki kuongelea mambo ya babangu sana. Nampea heshima juu ni babangu mzazi. Lakini mambo ya wasichana nilimwambia kwanza apige pause kwanza.
Akakusikia?
Akanisikia, lakini unajua kuna vile anaweza nionyesha hafanyi, lakini mi nilimwambia hata kama at least atafute mama. Huyu naweza mwita Naweza mwita mamangu.
mwenye unaweza ita mama. Si mamako Dash
mdogo. Si sasa huyu Dash, huyu nitamuita aje mamangu? Ako katoto kadogo hivyo nitakaita aje mamangu? Tuseme tu ukweli.
Kalikuja kakwambia, "I'm your mother."
Asimamishwe hapa na mimi nisimame hapa. Ai, hatuwezi toshana.
Hamwezi toshana.
Ai, hapana. Ai, wewe huoni mwili yangu. Mwili wangu ni, yaani kulingana na, ai, hapana. Hiyo mimi niliona babangu alikosea. Na ningeomba tu kama nilimkosea, anisamehe.
Okay, Wambo, hapo ndo tumejaribu kuongea kuhusu mambo ya Dash na ukasema maybe unaweza mwambia kitu kadogo tu hapo Dash before
Mi Dash kenye naweza kuambia, ulisema hukunikosea, hukunisamehe. Lakini mimi nilikupea advice kama sister yako mkubwa, sikukuchapa, yes. Lakini nilikuwa na maumivu. Wewe ulisema ulikuwa umeumia, mi ndio nilikuwa nimeumia zaidi. Juu ya nini? Mamangu aliaga. Mwingine akaingia, anaitwa Karo. Naye akanyakua. Sasa na wewe ukakuja, uka make the matter worse, ukaanza kunitusi, ukaanza kunitusi, wewe mara unapelekwa out, mara unasema sijui nitabaiwa nini, ni sida sikatai, ungebaiwa hizo zote na ungenyamaza. Lakini wewe ulikuwa unachukua mali unapelekea huyo boyfriend yako, hata sijui anaitwa nani.
Hujasikia waliachana?
Mi hata sitaki kujua kama waliachana ama wako pamoja, hiyo ni maisha yao. Lakini Dash, mi nilikupea advice kama sister mkubwa, we kama hutanisamehe ni sawa.
Okay, tukiendelea lazima nijue pande zote mbili zinaendeleaje. Tumemalizana kwa Karo, ukasema Karo na mam ana Karo alitoka kwa life ya mzae. Maybe mzae asign divorce ama ampe divorce.
Akimpea divorce hivyo tu, hiyo ndio imebakia.
Ndajaribu kuangalia watu wenye mlikuwa na wao sana, ndo najaribu kuongea. Hii side ya Shiko.
Sasa
Niambie, Shiko alijifungua ama bado, ama Shiko anaendelea aje na yeye na mimba ya bwana yako Kafresh? Si hapo ndo tulifikia?
Mi sitaki kuongea mambo mingi, mambo ya adui yangu, juu hata Shiko alikuwa adui yangu, si ndio? Juu alikuwa amechukua bwanangu, anamwekelea, anamsingizia ye, mara uko na mimba, niko na mimba yako, mara ananitusi sijui nakaa aje, mara hata sijui sina sura nini nini, unaona? Sasa hizo vitu zote ziliniuma. Lakini niliomba tu nikaambia Mungu nipe roho ya kutulia. Kwa saa hii Shiko nisikia tu ka rumors hivi amejifungua lakini alifanyiwa CS. Sasa sijui venye Nilisikia tu rumors lakini sijui vizuri.
Oh, Shiko alifanyiwa CS.
Iko tu hivyo.
Oh, umesikia rumors.
Lakini sijui vizuri. Ni ile tu nasikia tu kwa umbali.
Alifanyiwa CS. So Alijifungua lini?
Sijui ni last week ama sijui, siwezi kuelezea zaidi ya hapo lakini amejifungua.
Sijui kama niko na namba ya Shiko. Kama niko namba ya Shiko, my guys, nitainform, nitamtafuta tuone ako wapi na tunaweza ongea nini na yeye, sababu tunasikia alifanyiwa CS. Wacha tumuombee apate nafuu, apate, wanasemanga apate nini?
Afueni.
Afueni.
Mi hata namwombea hivyo tu, juu hata kama alikuwa adui yangu sitamwombea mabaya.
But tukipata access ya kumuaccess tunaweza muaccess tuone naye ako na yapi ya kuongea Shiko wetu. Anasema mimba. Okay, hapo bado aliinsist mimba ni ya mtoto. Sasa hatusemi mimba juu kama amesema amejifungua.
Baadaye sasa si ndivyo ukweli ulijulikana. Mtoto si wa Kafresh.
Mtoto si wa Kafresh. Oh.
Ni kama Shiko ni kama alikuwa ametumwa na Karo.
Tutatafuta Wambo asi Wambo. Shiko tupige naye story kidogo, hata kama ako hospitali tuone naye atatuambia yapi, lakini tumuombee, alifanyiwa CS hivyo ndo nasikia. Yeah. Wambo, hatujamalizana. Unajua tulikuwa tunikuuliza maswali kadhaa hapa hivi kwa Kafresh na ukaruka mara bu kwa dash.
Sijavuka.
Unaitanga kadasta.
Mimi nakaita kadasta juu hata ukikaangaliwa unaona kanakaa aje.
Okay, sasa mko na plans gani wewe na bwanako Kafresh? Tupe plans zenu ni zipi?
Sasa si kila kitu ya familia mtu anafaa kuexpose, lakini nashukuru Mungu juu unaona kazi ya Kafresh bado inaendelea. Alifungua pipeline. Siku hizi anatengeneza hizi majiko za digital. Kwa hivyo.
Sasa habebi mama mkwe.
Habebi.
Hawa watu walikuwa wanabebana, wanabeba.
Wanabebana sasa ni poa alirekebisha, hata yeye aliona makosa. Hata mimi niliona makosa juu nilikuwa namuongelesha mbaya.
Mbaya.
Lakini nilikuwa namuongelesha hivyo juu ya machungu, si kitu ingine.
Okay,
Ilikuwa inaniuma.
If I may ask Wambo, unajua wanasemanga kumbuka na mtu kwa kitu kamoja umsamehe. Na tunajua ulisamehe Kafresh, si ndio?
Yeah.
Ni nini ilikufanya useme, "Ah, Baba Jeff, wacha nimsamehe juu ya kitu fulani"?
Mi nilikaa tu peke yangu hivyo. Nikawaza, nikawazua. Nikaona yes, kwa hii dunia hakuna mtu hananga makosa.
Makosa, yeah.
Mimi yes, nilikosea, nilikuwa namuongelesha mbaya. Lakini sikuwa namuongelesha juu ya kupenda, ni kuumwa. Yaani inaniuma mpaka nashindwa nitafanya aje. Nikimuuliza yeye hataki kunijibu, ananipeleka hivi kona kona. Yes, hata yeye alikosea. Tukaombana msamaha. Mtu akikukosea, yes, Mungu alisema, wewe samehea mwenzako. Akikukosea hata kama dhambi inakaa aje. Msamehe.
Msamehe.
Msamehe. Na mimi nikaamua acha kwanza. Yes, alikuwa ananiomba msamaha kila siku, lakini nikaona hapana, huyu mzae amenizoea sana. Akiniambia sasa nimsamehe, kesho ukienda kuongea atanifanya nini? Ananichapa tena. Unaona? Nikaona hapana, huyu sitamsamehe sasa. Kwanza kwanza nimfunze.
Adabu.
Siku akikaa hivi ananifikiria tu, ananiwaza mimi na watoto wangu peke yake.
Oh, sasa wewe ulikuwa unajaribu hiyo kuleta maneno ikuwe, yani kumfunza ndo asije tena.
asiwahi rudia
Hey, wanawake.
Sasa mi
Oh, mwanamke anaweza kuwa alikusamehe jana lakini hawezi kuambia.
Hawezi kakuambia, hawezi kakuonyesha juu lazima kwanza umpime.
Sasa wangu.
Yes, huyu mtu amechange ama hajachange.
Sasa wangu tukikosana,
Sasa nikimuonyesha, yes, siku ati sijamsamehe. Kwa moyo nilikuwa nimemsamehe. Lakini kumuonyesha ati nimemsamehe, hiyo sikuwa nimemuonyesha.
Sasa wangu tukikosana pia ndajua alinisamehe jana, si ndio?
Ehe.
Lakini sasa niendelee kumpembeleza.
Lazima.
Babe, tafadhali.
Lazima bembeleza mwanamke.
Babe,
Hata yeye mwenyewe aringe, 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 unaona?
Director wangu hajui kupembeleza mwanamke.
Bedhi niliringa na nilifurahia.
Na ukafurahia.
Venye alinibembeleza hivyo.
Sasa unaweza tu tuambie kidogo
Akanipea ka surprise kapoa.
Alikupea, tuliona maua mkaleo mkasema wa.
Mimi nilikuwa nangojea hiyo sasa, si juu. Huwezi kuja uniambie unikosee leo alafu kuje kesho uniambie, "Hey babe, nisamee nini nini." Hapana, wacha kwanza nikufunze adabu.
Lakini wewe pia si nilisikia ulikuwa na beshte yake bwana.
Hapana, wajua watu wa dunia, wa baba si ni wale tu. Nikuulize tu na sikuringa ama nini. Ukipatana na mali safi, utafanya aje?
Sikumaanisha Hiyo jamaa ilikuwa mali safi.
Si utamezea? Alikuwa na mimi sijasema, nimesema yeye labda alikuwa ananimezea, unaona?
Oh, wewe. Oh, wewe ni mali safi.
Lakini mimi ni mama wa church. Mimi nilikuwa najipea respect, nilikuwa napea bwanangu respect, singetoka nje ya ndoa venye bwanangu alikuwa anafanya, hapana. Tena mama hafai. Yes, wanaume waliambiwa hufai kukaa na mwanamke mmoja, lakini huyu alikuwa amepita. Ai, ai, hapana.
Amepita.
Alikuwa yani vituko zingine alikuwa ananifanyia, hapana.
Okay, Wambo, kama hata alikuwa amepita, mimi nimekuuliza hapa kwa swali kadogo, mko na plans gani zenu wewe na Kafresh? Maybe watu wajue pale wanaweza saidia kucontribute kwa plans zenu. Maybe mko na plans gani?
Sasa hii plan kwa sasa hii plan mingi, plan ni mingi.
Hamja plan kitu.
Lakini hiyo si nimekuambia kutoka mwanzo, si kila kitu unafaa kuexpose. Maadui ni wengi.
Kina Karo wanaweza kuja tena na shiko.
Wanatugoja, unaona? Unaweza sema alafu tena enda kugoja wapi? Pale ya kugonge. Unaona? Utafanya nini? Utarudi nyuma.
Utarudi nyuma. Kwa hivyo na anti yetu mwenye ulilimalima makofi pa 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 kafura. Mumaiongea?
Mi
But kama atapatikana pia nitamtafuta tuongee. Nitatafuta one by one. hawa watu.
Unajua kuna kitu moja uelewi. Mi mambo venye tulimalizana hao watu. Sikuwa nataka kurudi tena tuongee. Wao ndio walinikosea.
Walikukosea.
Wao ndio wanafaa kuja waniombe nini? Msamaha. Iko hivyo.
Aya, ambia watu pale maybe walikuwa wanakuchaji vibaya, wanasema oh, Wambo sijui nini, hataki kusamehe Kafresh, ama Wambo afanyaje, ama ali
Penye naweza sema guys, nashukuru kwanza juu mlikuwa mnanisupport, wengine wanasema naongea mbaya, wengine wanasema sisamei Kafresh. Niliwashukuru nyinyi wote. Wote waliniombea, wenye hawakuniombea nawashukuru na Mungu awape mema. Yaani mubarikiwe pahali popote mpo. Juu familia yangu tumerudiana na Kafresh, familia yangu iko sawa. Babangu nimemsamehe, tumesameheana, tumeombana msamaha. Sasa hii tuko sawa. Na ni juu ya nini? Juu ya nyinyi mafan. Mlifanya poa kutuombea. Hiyo nashukuru tu. Nawashukuru tu kwa hayo yote.
Hawa people, kama kuna kitu kingine mlikuwa mngependa kutuuliza kuhusu familia ya Kafresh, tuma tu comment pale chini juu next week. Kafresh alisema ati Sunday tuko wote, si ndio?
Maybe.
Next week on Sunday tuna have kufanya kitu mimi, Kafresh na Wambo. Tuna have kukaa hata kama ni kupika, tupike tukule hiyo wakati wa Christmas ya hapo. Tunataka tufanye ka kitu kadogo tupangane na si eti nimekosa Christmas, watu wataanza kusema oh, huyu kito wetu Mluya anapenda kukula. Unajua sio kwa party yenu nilikula wakasema huyu haezi anaitwanga na harufu ya chakula, sio kuitwa, yani ni venye tu hiyo tumepanga tupatane wakati wa Christmas, tukae chini tufanye mambo mbili tatu tuone what will happen. Maybe uko na kitu ya kuongea before sitaki kukufungia nje, maybe uko na kitu ya kuongea. Sipendi kufungia mtu nje.
Mi kenye tu naweza sema sahii, naomba tu Shiku apate nafuu. Katoto kake kakue poa, katoto hakuwa na makosa. Haya, na huyu mwingine Dash, naye naomba tu. Mtu tu ampe tu, inaitwa aje?
Hekima.
Ehe. Na akuwe na
Afungue akili.
Ehe. Sasa afanye kazi na mikono yake miwili, asitarajie mambo ya mawazai na sijui wanaitangwa masponsor, sijui what. Akae hivyo.
Dash, watu wanasema hivi, yani utafute boyfriend, achana na mazee na babake. You have been there using the money
Anasema ati sijui anatumia kasimu kadogo nini. Afanye kazi na mikono yake miwili.
Nasikia tu bado anasoma.
Anasoma.
Kwanza aende aombe mamake msamaha. Hiyo kitu ndio tu naweza muomba sana sana, aende aombe mamake msamaha, juu mamake ni kama Mungu wake wa pili.
Sawa sawa, mimi sina hiyo, ndio tumekuwa tuna share sisi na Wambo, na kama kuna swali lingine tupatane pale kwa comment section. Tuma tu chini pale comment useme nini tuna have kuwauliza juu next week niko na wao na Kafresh wawili. Tuma comment yako tuambie ni nini wana have kutuelezea ama kujua more about them. Mgeni wetu wa leo alikuwa Wambo. Na mimi nimesema asanteni sana kwa wasionijua. I'm your director, Director Kito. Tupatane kesho asubuhi 10 a.m. By that, support yenu muhimu. Keep pale comment, by that, comment na usubscribe. Hata kama utawatch nusu, subscribe watch nusu, subscribe watch nusu. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane kesho. Bye bye.